Afadhali nimekuona. Mguu huu nimetoka kwako. Hivi we mama, unaitafutia nini familia yangu lakini? Vipofu wengine wote uko jaona mpaka mlete kwangu kipofu wako, sio? Kwa taarifa yako, haya ninayokuambia, usipomwambia nitakachomfanya, haki ya Mungu utakuja kujuta. Na nakwambia hivi, sitaki mahusiano yoyote kati ya mwanangu na mwanao. Kama mmeshindwa vipofu mjawaona, mimi nitakupeleka kwa vipofu wengine. Hili ni onyo langu la mwisho. Nikija tena utajuta. Hebu nipishe mimi huko. MPAYU, mimi kesho nampeleka huyu binti mjini. Nina imani udongo huko akipanda mbegu tutavuna kilicho bora. Sasa wewe nataka uwe mlinzi wa nyumba yangu mpaka nitakaporudi. Sawa?
Hapana, mimi siungi mkono katika hilo. Alafu huwezi kubadilika bila kubadilisha fikra. Hebu ubadilishe hizo fikra zako ili uweze kubadilika. Hivi umesahau kuwa Mungu aliumba dunia na akaamrisha tuoane kwa sababu ndoa ni suna, na hakusema fulani aolewe na fulani, bali aliamrisha oaneni pale mnapopendana na kuridhiana. Hivyo basi mimi siungi mkono katika hilo.
MPAYU, unasahau kama mimi ndio nilowalea nyie. Mbona dada yako ananiheshimu kupita maelezo? Wewe ndio umekuwa jeuri. Sasa mimi nakwambia hivi, mimi ni kaka yako. Mimi ndio kaka yenu mkubwa. Utalinda utake usitake. Na kama vile vile ukijiona uwezi kulinda, acha. Hapa watu wengi wapo. Tamtafuta mtu atakuja kulinda hapa. Wewe baki na jeuri yako hiyo hiyo.
Sawa, ila ninachoamini siku zote ukionesha msimamo ni lazima uonekane jeuri. Sasa acha iwe hivyo.
Wewe, mimi nani yako? Mimi nani yako? Na kwa nini unapenda kila nilichokisema wewe hutaki kunifuata? Mimi ni mkubwa, nimeanza kuona dunia kabla yako. Huyu atakusaidia nini huyu? Twende.
Mama!
Hebu mwache. Na wewe huyu nampeleka mjini. Nikirudi nitakachokufanya utajuta kuzaliwa. Twende.
Mama!
Unataka kumuua shemeji yako? Jamii itakuonaje? Dharau. Tambua mapenzi hayaingiliwi ndugu yangu hata kidogo. Dharau, unakosea, hebu tulia bwana. Alafu kitu ambacho inabidi ukijue, hakuna binadamu anaweza kuishi milele. Lakini inabidi ufanye mambo ambayo atakufanya wewe ukumbukwe milele. Na mambo haya yanaweza kuwa mabaya au mazuri. Sasa leo hii wewe unataka kumuua shemeji yako. Haya, dada yako naye akaja akajiua. Uone utaingia katika rekodi ya watu ambao wamesababisha vifo vya watu wanaopendana. Salau, waliofanya utafiti wa mapenzi waligundua mapenzi hayana dawa zaidi ya kumpata unayempenda. Sasa ukishamuua huyu dada yako ataenda kuishi na nani? Salau, sio kitu kizuri, hebu elewa. Waache hao wamependana, waishi maisha yao, huwezi jua Mungu ameandikia nini. Tambua mapenzi ni kama uyoga, huota kokote. Na ndio maana binadamu tunapenda sehemu ambayo hatujawahi kutegemea. Kwa hiyo unataka kuwaingilia mapenzi yao. Umeona wapi dharau? Na hata waliofanya utafiti wakagundua hakuna dawa ya mapenzi zaidi ya kumpatia mtu yule anayempenda. Hawa wamependana, wewe kama kaka watakie baraka, waishi vizuri. Hakuna anayejua kesho. Unajua kesho anakuja kwa nani yule? Unajua kesho dada yako atakuja kwa nani? Kuna watu wamekuwa machizi kwa sababu ya mapenzi, kuna watu wameshajua kwa sababu ya mapenzi. Unataka dada yako akiangukia katika kundi moja hapo, jamii itakutazama vipi wewe dharau? Jamii itakuangaliaje dharau? Sio kitu kizuri hicho. Emu usifanye tena hichi kitendo. Mwache dada yako haishi na mtu anayempenda. Ndio malizio ya moyo wake. Ombi langu, waache wapendanao waishi maisha yao. Yawe magumu, ya tabu, ya dhiki, ya raha, wao ndo waliojichagulia na sio mtu mwingine. Umeelewa? Natambua amani ya kweli kutoka ndani ya moyo. Twende bwana Zalau.
Madebe, nyamaza kulia, acha kulia mwanangu. Japokuwa Waswahili wanasema mkubwa akosei, lakini mimi nakiri niliwakosea. Nasema niliingia katika mipaka yenu ya mapenzi, sikustahili kufanya hivyo. Mengi nilikutendea mabaya, nilikuzuia mengi. Uko msemo unaosema mapenzi ni kama uyoga, huota popote. Mimi nakiri kwenu kama niliwakosea, sikustahili kuvuruga mapenzi yenu. Kwa hiyo natoa baraka.